Aha. Sasa nikusalimie.
Okay.
Karibu sana Abistar.
Thank you so much.
Tell us your name, watu wanataka kukujua.
Mhm.
Na ile kazi unafanyanga.
Okay. Yeah, majina naitwa Abistar.
Mhm.
Ama wasichana wanaita Abi.
Mhm.
Wasichana wanajua kila kitu, maybe lazima waweke short form ya kila kitu.
Hiyo ni kawaida.
So like wananiita Abi Photos, unasikia mtu akisema Abi.
Mhm. Mhm.
So most of the ladies unasikia wananiita Abi.
Mhm.
Gentlemen wananiita Abistar.
Mhm.
So mimi naitwa Abistar.
So wengi wanakujua kama Abi.
Yeah.
Oh, na sasa studio ndio inaitwa Abistar Studios.
Yeah, studio to Abistar Studios tuko located in Nanyuki Town.
Mhm. Mhm.
Tunakuwa Nanyuki Town, Sogra Plaza.
Mhm.
Sogra Plaza on your way to Nanyuki Prison. Sijui kama unajua Quickmart.
Yes, I do.
So Quickmart, ukiwa hiyo barabara ya Quickmart, unateremka ni kama unaenda Nanyuki Prisons.
Mhm.
Kuna mafuta iko hapo ama gas station.
Mhm.
Hebu niache kusema gas station, najua hiyo ni kizungu kubwa. So niseme
A filling station.
ama kwa mafuta hapo Rubis.
Yeah. Uh-huh.
Rubis sasa opposite kuna nyumba iko hapo ya ghorofa inaitwa Sogra.
Mhm.
So hapo ndio sisi tunakuanga ndani third floor room that one.
Now, maybe, do you have any other branch apart from this one?
Ah, bado sijafungua branch ingine saa hii, lakini tuna the siku si mingi tunafungua branch ingine na tufungui town, tunafungua town ingine, lakini tutaambia hiyo time ikifika.
Mhm. Mhm. Itafika tu hiyo time.
Yeah.
So nimekuona kwa career mingi kama ya politics na sasa uko kwa studio. Why did you choose photography over politics?
Yeah, I think nikiwa shule university nilikuwa napenda politics sana, but that is the back then nikiwa Kenyatta University.
Mhm.
Nilikuwa nasoma Kenyatta University.
Mhm.
So like nikiwa hapo nilikuwa napenda politics because the people ambao tulikuwa tunakaa na wao, the environment was conducive for that. Sasa but photography ni passion.
Mhm.
Ni passion.
Ni passion.
Nimekuwa nikipiga picha for a while.
Mhm.
Nilianzia kupiga picha nikiwa high school. So like nimepiga picha nikiwa high school, wakati nilienda university nikaacha, nikaingia politics.
Mhm.
Wakati sasa nikatoka high school nikakaa kidogo, nikaingia kwa mambo zingine, alafu nikakuja kwa photography sasa. Sasa like it's a passion to me. Napenda tu kupiga picha.
Unaipenda hii kazi yako.
Yeah.
That's good. Aha. Kwa hii studio actually nimekuwa nikiona umepost your client umewafuga wraps, wengine unakuja na outfit unabadilisha. Aha, maybe customer amekuja anasema unataka ufuge wraps. How do you deal with them? You especially mademu kuwa hot. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Upatane tu na watu tofauti tofauti. Na you are a man, of course.
Yeah, yeah.
Uh-huh.
Najua hiyo swali nimekuwa nikiulizwa na watu wengi
Uh-huh.
about labs na hizo photos ambazo huwa na post.
Mhm.
I think kwa hii town ya Nanyuki, I think this is the only studio ambayo ina shoot wraps. But then si wraps tu hivyo but very professional wraps, zile zina imekuwa with a lot of research.
Sure. Mhm. Mhm.
Pia mimi kama photographer niko na mentors wangu, the likes of Kapendo the photographer, the likes of Mike Marine, the likes of Amon from Meru.
Mhm. Mhm.
Niko na watu ambao pia ninaangalia mbele na ninaangalia ile discipline wako nayo. Najua kama kuna kitu inaweza moja inaweza kuangusha kama photographer ni ukose discipline.
Sure.
Ukikosa discipline, kila kitu inakuwa because najua huyu mtu ni client, na hata mtu akiwa na shop, akiwa na duka, uanze kukula stock.
Sure. Of course. Mhm.
Ukianza kukula stock, duka inafanya nini? Inaisha.
Maisha. Mhm.
So like the same applies to photography. So like lazima kuwe na discipline, lazima kuwe very careful when you are handling client. Especially yes, kuna msichana unakuta
Mhm.
hayuko much ile exposed to men, especially anakuja anakuta that this is a man, ni mwanaume anamhandle, anakuwa attached to feelings vizuri maybe, but
Sure. Mhm.
Uzuri ni ati tunakuanga na hiyo client for very few minutes. So akishamaliziwa kupigwa picha, unajua ataenda.
Yeah, time.
Ile kitu inakuanga mbaya ni wakati una shoot client, then unaanza kumfuata na messages.
Mhm.
Sijui, najua kuna many cases maybe hata huko nje watu sikia kukwambia ati nilienda kwa photographer fulani, then akaanza kunitext nini.
Mhm.
So hapo ndio unaleta indiscipline kwa kazi na unajikuta that umelose your client because the moment your client anakuja kurealize that you are not interested, maybe ulikuwa interested ni vyenye yako, after maybe ushapata ile kitu ulikuwa unataka, hauta proceed, that is. So like inaleta shida. So mimi personally natakanga ni act so professional ikilinganishwa that I have met a lot of ladies, especially when I was in school, Kenyatta University. Kenyatta University ilikuwa na population of more than 50,000 students. Na more than actually half of the students were ladies. So you can imagine the kind of ladies that we interacted with. So ni kumaanisha nilikuwa at least nimekuwa exposed kwa mambo ya warembo.
Sure. Mhm.
Sisemi ati nimekuwa na warembo wengi, lakini at least nilikuwa exposed kwa mambo yao.
Mhm.
So I think that is not an issue to me.
Mhm.
That is a thing of my past. Siwezi matter my thing of my past, but it's a thing that I can be able to handle.
Mhm.
Kama kuna mtu ambaye ako na warembo, saa ingine mtu anakuja ananiambia nitafutie mtu wana, niko na watu wengi sana na connect na ule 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 mwingine. But unajua one thing about ladies, ladies napenda kitu moja about wao. Si rahisi upate a lady amekuapproach, wewe ndio unamuonyesha intentions and signals, then as ana interpret hizo signals zako like something you want.
Mhm.
But if you are, kama utaonyesha hizo, so it is very difficult for that lady to kukupeleka kwa hiyo maneno. Yeah, ni ngumu sana.
So ni ngumu. Aya, and again, kuna kujaga client maybe a couples of course, na maybe anataka kufungwa wraps. How do you make that the husband of that lady to be comfortable ati unamfungia bibi yake wraps huko inside?
Hiyo swali ni ngumu. Hebu nikwambie hiyo swali ni ngumu, si rahisi kweli. It's not an easy question.
Mhm. Mhm.
Because that is the moment a photographer, any photographer anajipatanga in a very awkward position.
Mhm.
Especially unapata this man anadate a young lady, but the man is aged. Ni mtu ambaye ako na miaka imesonga sana, so like una feel mpaka awkward because unajua ako na bibi ambaye ni young, alafu yeye miaka yake imesonga na amemleta mpaka kwa studio kupigwa shoot, na msichana anataka kupigwa picha ya wraps, na wewe ndio unafunga.
Mhm. Mhm. Mhm.
So na ameketi pale kwa kiti, unajua amekuangalia hivi na miwani na amekuangalia tu hivi mpaka unaweza shindwa huyu mtu atamfanya nini, but that why sasa unapatanga kwa studio it is very very, very good to kuwe na mtu mmoja mnakaa naye kwa studio.
Kupimia. Mhm.
Si vizuri kaa kwa studio peke yako, but unaweza pata mtu, unaweza, kuna wengine wana understand, wanajua this is job.
Mhm. Mhm.
So unakuta, unajua hizi wraps tunafunganga, si ati tunaonaga mtu ati nakedness ya mtu, hapana.
Mwili yote.
Tunakupeanga kitu ya kujifunika. Sisi ile kitu tunafanyanga ni design. So like hatuwezi kuona your nakedness. Ile unakuwa umejifunika, ile kitu tunakupeanga sisi ni design. Lakini unajua sasa zingine unaenda pale changing room na msaidia kufanya hiyo, huyu ameketi huko sitting, not sitting room but kwa viti za studio.
Design peke yake.
So like inakuwa ngumu kidogo, lakini kwa wale wanaelewa, kama uelewi na ina insistiwa piga hiyo wraps, tunakutafutia mtu mwenye anaweza kufanyia kama you are not comfortable.
Kwa mwenye atafeel ako comfortable na yeye. Aha. Aha. About your clients. Najua uko na client wengi outside and inside. Unajuanga aje? Of course, customer anakuja unampiga picha kama 10, mwingine 40, na hatujaisikia cases ya customer kutuma picha si zake. Na mostly zinakuanga on time.
Yeah.
Mhm.
Ile the most important thing ni Unakuwa conversant ama unakuwa na good communication sana. So like kuna client wanakuja kwa studio, mimi nawaambia sita manage, especially mtu amekuja the same same day, maybe akona birthday that day, na ananiambia, "I want shoot leo and I want them now."
Mhm.
So unakuta it would be difficult for you to deliver because unajua you need time to edit photos.
Mhm. Mm.
So like ile kitu mimi naweza nafanyanga, mi naambia client ile time ninaona nitakuwa nimemaliza, because I know how I work, I know the speed of my computer, I know the speed of myself.
Mhm.
So like ninakupatia time frame, nakwambia hizi picha by kesho nitakuwa nimemaliza, ama by kesho kutwa nitakuwa nimemaliza, ama by hiyo siku nitakuwa nimemaliza, nitakwambia. If you are okay with that, now we proceed to the business.
Okay.
Lakini kama maybe uko na picha, uko na birthday kesho, umepiga picha mingi na sita manage ku deliver by kesho, so naweza kwambia nitakutumia hata kama ni tatu ama nne ya kupost, then hizo zingine nitakutumia later.
Mhm. Okay.
So ile kitu ya issue ya kujua client, nijua kujua client ni rahisi sana because unajua kuna register, kuna record book ambayo kuna record book yenye inakuanga
No. Mhm.
mtu akishoot picha ana record na jina yake na the number of photos yenye amepigwa na pesa yenye amefanya nini, amelipa.
Okay. Okay.
So like utaangalia cons, zingine hata tunaandikanga cons za picha, wakati unaona utakuwa confused, mtu ameselect this and this and this.
Mhm.
So unaandikanga hata cons za picha na unaandika jina yake hapo, namba yake WhatsApp. So hata si lazima hata wewe utume, unakuta hata watu wa staff anaweza kufollow hiyo kitabu na anatuma picha to the respective client because iko well recorded.
Mhm. Mhm.
Yeah.
And how do your clients trust? Like maybe a customer amekuja amelipa picha zake, amelipa full amount actually, then atakutrust aje utamtumia picha zake, na maybe huyu ni customer ako referred.
Unajua, let me tell you, wakati nilikuwa outdoor photographer, hiyo ndio time nilikuwa na that challenge of that kite.
Mhm.
Ile time sikuwa na studio that mtu amekukuta kwa barabara ama kwa kiwanja na juu kama atakupata hapo kesho.
Mhm. Mhm.
But kwa studio ni rahisi because that is an office.
Mhm.
Anajua that this office not this office lazima ifunguliwe.
Sure.
So like anajua nitakupata hapa kesho. So that issue of trust is not an issue kwa office.
Mhm.
But ukiwa outdoor photographer ilikuwa challenging kidogo. That utapata hata ungepata mtu amekupatia harusi, despite kwamba tulikuwa tuna knowledge ya kufanya harusi, ruracio, unajua hata kama nafanya bado MC wa functions.
Mhm. Mhm.
So like mtu angekuachia deposit, ilikuwa inabidi sasa uende kwa function na kuone ndiye akulipa, na hata kulipa pesa yote because hata hako sure kama atapata hiyo kazi.
Mhm.
So anakulipa pesa kidogo, uende ufanye kazi umletee, kuta hata alimaliza pesa, hana pesa tena. Kama kwa kompyuta pale, kwa kompyuta yangu utapata kuna harusi kama maybe 15 zenye hazijai kujiwa za watu.
Mhm.
Hizo harusi zile mingi ni zile nilifanya wakati nilikuwa outdoor photographer, because people don't take you serious, hawakuchukui serious sana, especially to event kubwa kubwa.
Sure. Mhm.
So unapata then nakulipa tokens mpaka unashindwa hata kuhandle hiyo kazi, because unajua kama sasa ni kuedit video, photos, zingine unaweza shindwa kuedit by yourself because you have a lot of work.
Mhm. Mhm.
So you need to pay somewhere ili hizo vitu zieditiwe na experts, because wewe hautakuwa na time, zingine uko na shoot kesho, kesho kutwa nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So I think issue of trust inakuanga especially to outdoor photographer. But ukiwa indoors, ukiwa na ofisi, people wanakutrust, wanajua uko reliable and they know where they get you to go.
Okay.
Yeah.
Mhm. Another question ni challenges za photography.
Challenges siko because unajua siko because unajua photography is a very broad business
Juu kila biz inakuwa na challenges. Mhm.
to venture in, ama very broad industry, because kuna cameras serve up to 5 million, kamera moja tu Yeah, kuna, yeah.
Kamera moja 5 million.
So unapata maybe client mwenye uko naye anashoot yangu na maybe kama Kapendo, let me say, kama Pendo naona kamera yake ina cost around 600,000 kamera moja, body peke yake ikiwekwa pamoja na lens na hii up iko karibu a million shillings.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata hiyo ni kamera moja natumia Kapendo almost a million shillings, kamera ile na mshoot. So unapata nayo tuna photographer mwingine naye kamera yake maybe 60,000.
Mm.
So the quality will be totally different. The quality of the output, the quality of the picture. So unaweza pata mtu anakuwa hayuko satisfied, anakwambia mpaka hii picha hii hata naweza piga na simu, hata simu yangu inatoa mzuri kuliko hii.
Mm.
So unaona
Mm.
so that unapata kuna challenge because kila time you need to advance kulinganishwa kama sasa unaona unahitaji lens ya pesa mingi, unahitaji kukaa katika building kama hii huko.
Mhm.
So unapata the rent hata building pia ni challenging because pia unahitaji kulipa a lot of money ikifika end month na vitu mingi sana because you need a lot of money to run this business.
Sure.
Yeah.
Another question is maybe ukosangi customer na kucrushia. Mostly girls maybe wanakucrushia na to an extent wanaonyesha na feelings zao towards you. How do you handle yourself or how do you deal with such kind of client?
Unajua you cannot run away from girls
Sure.
because especially in this business of photography, you cannot run away from them and you cannot choose for someone how to feel about you.
Mm-hmm. Sure.
Hauwezi amua huyu asikufilie, huyu mwingine akufilie. Those are things that you cannot manage, you cannot control as yourself as individual. I think ile kitu la utafanya, especially wakati mtu ako na feelings zako na unaona anakuonyesha, you need to be very careful with that person. Don't hurt that person.
Mm-hmm.
Usimuhurt because ukimuhurt utamuumiza sana. But take it easy and try to show her that you are maybe you have somebody.
Mm-hmm.
That is the reason that you cannot take her. Maybe kama ungekuwa single ungemchukua, lakini the problem that amekuja amechelewa, ushafanya nini, ushatikiwa na mtu mwingine.
Ama maybe ni business.
Namwambia na unamuonyesha kabisa, unamwambia si vizuri niache huyo mwingine nikuja kwako because nitakuwa nimemuumiza.
Mm-hmm. Sure.
So like unamwambia lakini kama ungenikuta kama sina mtu, hiyo mambo tungeongea.
Mm-hmm.
Sasa huyo mtu atakuwa amechukua yenyewe, you are very mature and responsible, na atakuchukua positively, na hata atakuwa anakuja kupiga picha, hatapotea.
Mm-hmm.
Lakini ukianza kumuonyesha madharau nini nini, ukimwanza kumuonyesha ni kama ako desperate.
Sure.
Najua kuna kitu moja mimi I know about ladies ama hii issue ya relationship. Somebody who really likes you and loves you might, in one way or another, he or she might look so cheap kwako, but that person is very expensive to other people because kuna watu wengine wanamtaka na hawataki, so kwao anaonekana mtu wa maringo nini nini, lakini because wewe anakutaka anakaa ni kama ako desperate kwako.
Mm-hmm. Mm-hmm. True. Sure.
So you don't take this, you don't take the things that way.
Mm-hmm.
So you need to embrace that person, embrace positively, umuonyeshe that she is very right, maybe to have feeling for you, but the problem is that she is late.
Mm-hmm.
Kuna mtu mwingine ambaye amechukua nafasi hiyo, and to be a very good human that hufai kuhurt mtu huyo mwingine umchukue, kuna mtu utakuwa umehurt pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So huyo mtu pia yeye ataona, atachukua positively na at least mtakuwa na
Sure.